Bwana Yesu Kristo asifiwe sana, mtumishi wa Mungu popote pale ulipo ulimwenguni. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina la utukufu na nguvu. Nakuja tena mbele zako mtu wa Mungu popote pale ulipo, nakuja na ujumbe huu wa mwaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2024. Na ujumbe huu, chagua nguvu moja kutembea nayo katika huu mwaka. Hii dunia tunaishi inatawaliwa na nguvu mbili. Na nguvu mbili. Chagua nguvu moja ambayo utaenda nayo ili uweze kufaidi, upate mema ya dunia hii. Chagua nguvu ya Bwana Yesu Kristo ili upate pressure za kudumu, shida za kudumu. Chagua nguvu ya shetani. Ila hii dunia tunaishi inatawaliwa na nguvu za kiroho. Kwa ushauri wa Bwana wangu Yesu Kristo, kitabu cha Ufunuo 3 na mstari wa 15 inasema, nayajua matendo yako ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Bwana Yesu asifiwe. Najua matendo yako na kujua hu wa Mungu wala hu wa shetani. Anasema ungekuwa baridi au ungekuwa moto. Moto ni wa Mungu, baridi ni wa shetani. Ungechagua moja. Anasema basi najua matendo yako ya kuwa hu baridi, hu wa shetani wala hu wa Mungu. Ingekuwa heri kama ungekuwa wa shetani au wa Mungu. Basi kwa sababu una uvuguvugu, sababu wewe ng'atapulizia kila sehemu upo, kwa Mungu upo, kwa shetani upo. Kwa kuwa una uvuguvugu, wala huu wa shetani, huu baridi, wala huu moto, wala huu wa shetani, wala huu wa Mungu. Huna upande mmoja ambao umeushikilia kwa usahihi. Wewe sio wa shetani, sio wa Mungu. Kwa Mungu upo unaigiza, kwa shetani tena upo unaigiza. Anasema ni heri ungelichagua moja. Ni heri ungelichagua moja. Kama unashikilia kwa shetani, shikilia kwa ukamilifu, usio ng'ata pulizia. Kama unashikilia kwa Mungu, shikilia kwa ukamilifu, usio ng'ata pulizia. Heri ungechagua moja. Heri ni afadhali, yani anasema afadhali, yani heri ungechagua moja, manake heri ni baraka, heri ni njema, fanikio. Yani ili upate mafanikio chagua moja. Chagua kuwa wa shetani, chagua kuwa wa Mungu. Kwa kuwa uko pande zote mbili hutaivisha lolote. Naendelea. 16 nasema basi kwa sababu una uvuguvugu, wala huu baridi wala huu moto, kwa sababu hauna kambi maalum. Wewe huna kambi maalum, sio wa shetani, sio wa Mungu. Kwa kuwa uko kote, unataka kote, dhambi unaendelea kufanya, kanisani unaendelea kuingia. Kwa ya shetani unayafanya na ya Mungu unayafanya, unachanganya yote. Yani wewe vuguvugu, sio moto sio baridi, ueleweki upo kundi gani. Wala huu moto wala huu wa Mungu, hujashika ya Mungu kweli kweli. Nitakutapika utoke katika kinywa changu. Nitakutapika usishiriki mema ya mbinguni. Nitakutapika, nitakutoa sababu usishiriki mema ya mbinguni. Usishiriki ya mbinguni. Chagua moja. Kama unataka kushiriki ya mbinguni, shiriki ya mbinguni. Kama unataka kushiriki ya dunia, shiriki ya dunia. Hii dunia hapa ilikuwa wazi kabisa, alikuwa akiweka wazi kabisa, hii dunia inakaliwa na nguvu mbili, inatawaliwa na nguvu mbili. Chagua nguvu moja ambayo utakayoitumikia. Chagua ufalme mmoja ambao utatumikia. Na ujumbe wangu katika siku ya leo tarehe 1 ya mwezi huu wa kwanza, chagua ufalme mmoja ambao utakaotumikia kwa moyo wako wote. Chagua ufalme mmoja ambao utakaotumikia kwa nguvu zako zote. 2023 imepita. Wewe unajua ukweli wa moyo wako, ulikuwa unatumikia ufalme gani? Umenufaikaje? Lakini 2024 chagua ufalme mmoja ambao utakaotumikia. Hii dunia ili kutoboa lazima uwe mtu wa ibada. Hii dunia tunaishi, ili kutoboa lazima uwe mtu wa ibada za upande mmoja zimekamilika. Kama unafanya ibada za Mungu, fanya ibada za Mungu kweli kweli. Kama unafanya ibada za shetani, fanya ibada za shetani kweli kweli.
Shetani hachangamani na waigizaji. Hachangamani na waigizaji. Anataka mtu ambaye akajitoa kwake ajitoa kweli kweli. Mungu anataka mtu ambaye amejitoa kwake ajitoa kweli kweli. Kwa hiyo kwangu, ushauri wangu kwako, hebu changamana na Kristo kweli kweli, ili umzalie Bwana matunda. Changamana naye kweli kweli katika mwaka huu. Anza na Bwana kweli kweli. Weka mikakati ya maombi kweli kweli. Weka mikakati ya maombo, mifungo kweli kweli. Weka mikakati ya kujitoa kwa Mungu kweli kweli, mikakati ya kwenda kwenye injili, ya kuhubiri injili kweli kweli, ili unufaike na Mungu. Kama upo upande wa giza, fuatilia kanuni zote za ufalme wa giza. Kama upo katika ufalme wa nuru, fuata kanuni zote za ufalme wa nuru. Ishi maisha matakatifu kweli kweli. Soma Biblia kweli kweli. Fanya ibada kweli kweli. Jitoe kiusahihi ukapate kunufaika na mwaka, ili uwe mema ya nchi. Jitoe kisawasawa upande mmoja. Jitoe kikamilifu upande huo mmoja. Acha maisha ya kutangatanga, utaivisha chochote. Unaomba mara unaanza maombi ya moto wiki moja, wiki inakuja una maombi. Unaanza kufunga, wiki inakuja ufungi. Hapana. Jitoe kweli kweli ukapate manufaa ya wokovu. Ili unufaike na wokovu, hebu jitoe kikamilifu. Ili uripoti hasara katika wokovu, jitoe kwa kurukaruka kama unavyorukaruka. Ili uone manufaa na faida za wokovu, jitoe kikamilifu, jitoe kamili kwa Bwana. Utapata manufaa na marupurupu yaliyopo katika maisha ya wokovu. Waabudu shetani ambao wale ambao wamejikita kweli kweli wana matunda. Wale ambao wanaigiza igiza kama yule na yule unaowafahamu, wana maisha nayo ya kurukaruka vile vile. Na kwa wokovu ni hivyo hivyo kadhalika. Anayejitoa kweli kweli, Mungu humjaza. Anayerukaruka, Mungu naye humpiga. Huo ulikuwa ujumbe wangu wa leo. Anza mwaka na Bwana. Weka nia ndani yako ya dhati na Bwana. Usiseme kesho, anza leo. Usiseme nitajitoa katika mwaka huu kesho. Hapana, anza sasa kujitoa kwa Bwana. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Amen. Asante kwa kunisikiliza. Amen.